Jina naitwa Mchungaji Subira Peter Mitimingi, au kwa wale waliozoea kuniita Mama Mchungaji Peter Mitimingi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Warehouse Christian Center, ghala la chakula cha uzima, kwa kifupi tunasema WCC. Tunapatikana maeneo ya Mbezi Beach, kituo cha Rafia, baada ya Afrikana, kituo cha Rafia, basi ukipandisha hapo juu unatupata kanisa la WCC. Kwanza kabisa ningependa niwasalimie ndugu wa Tanzania wenzangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ningependa kuongea na Watanzania wote wenzangu tunapokuwa katika kipindi hiki cha Ijumaa Kuu na kuelekea Pasaka, lakini mbele yetu pia tukiwa kwenye majonzi ya kumpoteza aliyekuwa rais wetu, lakini bado tunayo neema ambayo Mungu alitupatia ya kupata rais mzuri ambaye mwingine ambaye tumempata aliyeweza kuingia Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ningependa kuongea na Watanzania wenzangu. Ningependa kueleza Pasaka ni nini. Watu wengi wanaongea kuhusu Pasaka, watu wanashangilia na kusherehekea kuhusu Pasaka. Naona watu wanachinja mbuzi, wengine wanakunywa vinywaji, wengine wanaenda kulewa pombe, wengine wanafanya mambo ya ajabu, yani yoyote katika kujifurahisha. Lakini ningependa kukuambia vizuri kuhusu Pasaka. Pasaka, neno Pasaka maana yake Passover. Pasaka ilikuja kwa habari ya ukombozi wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, wali katika utumwa, walikuwa wanapata mateso mengi, maana walitoka wana wa Israeli wakawa wanateseka sana katika ule utawala wa Farao, wakawa wanateswa, wanawatumia wana wa Israeli kuwatesa, kwa sababu Waisraeli walienda kule wakiwa wachache, wakiwa kama watu 70, lakini wakazaliana wakawa wengi sana. Kwa hiyo taifa la Israeli wakaanza kuchukia ya kwamba hawa watu wamekuja wengi watatupindua. Kwa hiyo wakaanza kuweza kuanza kuwaua, wakaanza kuwatesa, wanawatesa ili waangamie, wanawapa kazi nzito. Alafu ilivyoonekana hivyo wakaamua kwamba waweze kuua wale watoto wazaliwa wa kwanza. Lakini katika mateso haya walipoendelea kuteswa, Mungu aliandaa ukombozi kwa kupitia Musa. Akazaliwa Musa. Kipindi hicho wale baada ya kuendelea kuzaliana kukawa kuna watu wanaendelea kuongezeka, ndipo Farao akaamuru ya kwamba watoto wote wa kiume wanapozaliwa, wale watu wa Israeli wanapozaa watoto waweze kuangamiza, lakini wakawa wanawaangamiza. Lakini Mungu alivyo ajabu, na kusudi la Mungu aliwezi siku zote kuzuilika. Mungu alivyo ajabu akawapa ujuzi wale watu wana wa Israeli ambao ni Waebrania, wakiwa kila wanapojifungua wanajifungua wenyewe hata bila kwenda hospitalini, maana wanajua wakienda hospitalini wanauawa. Ndipo akazaliwa mtoto Musa. Musa ndiye Mungu alimkusudia katika ukombozi. Alipozaliwa sasa akakua na akakua katika mikono maana kabidi mamake amfiche akamtupa kule mtoni. Ni story ndefu, watakaotaka zaidi unaweza ukaja WCC nikakupa zaidi kwa hilo, lakini kikubwa ni kwamba Musa akakua. Musa alipokuwa akawa ameelezwa ya kwamba wewe sio Misri, lakini amekulia kwenye mikono ya nani ya Farao. Kwa akasema wewe sio Misri, hao wanatutesa hivi na hivi. Kwa alivyoelezwa ukweli wake, yani kikamuuma sana, kaamua kusimama. Sasa napo Musa sasa akakosea, akaharibu siku moja, kwa sababu amewachukia sana wale wa Misri, akaweza kumuua wakati ameona Misri anamtesa Mwebrania, kwa akaamua kumtesa, kumuua. Sasa alivyomuua watu wakawa wameona. Siku moja akaambiwa unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akakimbia akaenda Midian. Alipofika kule Midian akakaa muda mrefu. Sasa ndio Bwana akamtokea akamwambia, sikia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu kule Israeli, kwa sababu wananililia na mimi nimesikia, na nataka nikutume wewe uende ukawakomboe wale watu, ukawatoe katika mikono ya Farao. Musa akasema, nitawezaje wezaje? Mbona mimi sijui kuongea? Akasema, nitakupa Haruni, utaenda naye. Musa akaendelea kugoma goma pale. Mungu akamwambia, chukua mkono wako weka kwa pani. Alivyoweka kwa pani, alivyoutoa mkono wote ukawa ukoma. Mungu akamwambia urudishe tena. Alivyorudisha ule mkono umeisha, umepona. Musa akashtuka.
Lakini si hivyo tu, Mungu akamwambia chukua fimbo, umeshika ni fimbo, tupa chini. Kutupa chini ile fimbo kageuka nyoka. Akamwambia sasa nataka uende ukawatoe watu wangu kule, na mimi nitakuwa pamoja na wewe, utaenda na Haruni. Wakaenda, Musa akawaambia, wakawa wanakataa. Mungu akaleta yale mapigo. Kwa hiyo mapigo yale akawa anawapiga wale wana wa Misri. Lakini baadaye ikaja ikatokea kwamba baada ya mapigo 9 yote yameisha, lakini bado moyo wa yule mfalme kuwa mgumu. Mungu aliufanya moyo wa mfalme kuwa mgumu kwa sababu alitaka ile miungu yote iweze, yani kuimaliza yote miungu ya wa Misri. Basi ndio ikafika mahali mfalme nani Farao akawa ni mkali, hataki kuachia. Ndio Mungu akaleta pigo la kuuliwa kwa mzaliwa wa kwanza. Yule muuaji alipokuja akawaambia wana wa Israeli, mtachukua damu ya mnyama ya kondoo, mtamchinja kondoo, mtaichukua ile damu mtapaka katika miimo ya nyumba zenu. Kwa hiyo ili yule muuaji atakapokuja ataweza kupass over, asiweze kuwaua kizazi chenu. Ndipo ambapo yule muuaji alipokuja, wana wa Israeli wakakusanyika pamoja, wale wana wa Israeli wakakusanyika pamoja. Yule asiyekuwa na mnyama alienda kwa jirani, wakakusanyika kwa pamoja, wakaweza kula kwa pamoja na kuchinja yule mnyama, wakamla kwa pamoja. Sasa basi alipokuja muuaji, yule muuaji ndipo akaweza kupass over. Ikipita kile nyama, kila nyumba ambayo ina damu ya mnyama alipita juu. Soma katika Kutoka sura ile ya 12, soma yote utaeleza. Baadaye akasema hii iwe ukumbusho kwa kizazi chote. Utasoma pale 12, sura 13, Kutoka 12 mstari wa 14 mpaka ule mstari utaruka utaenda mstari wa 24 na 27. Lakini akasema uwe ukumbusho. Kwa hiyo ikawa ukumbusho. Lakini kwetu sasa inakuja kwamba kondoo ambaye walichagua kondoo ambaye hana dosari, kondoo aliye kwanza mchanga mwenye umri mdogo mwaka mmoja, akachukuliwa huyo kondoo asiyekuwa na dosari. Sasa ulivyokuja kwetu sasa, baada ya mwanadamu ameingia katika dhambi, alikuwa anatakiwa mtu aweze kumkomboa mwanadamu. Ndipo alipokuja Yesu. Yesu akaja akaweza kumkomboa mwanadamu kwa kutoa uhai wake na kuweza kujitoa sadaka ili sisi, yeye ndio ahesabiwe kuwa mwenye dhambi, alafu sisi tupate kupona. Na kabla ya kuenda kutolewa sadaka, akala mkate pamoja na wanafunzi na akawaambia kwamba mtafanya hivi iwe ukumbusho. Ukisoma katika Kutoka anasema iwe ukumbusho milele katika vizazi vyote, yani ni endelevu ambayo inaendelea. Ndio maana leo mpaka sasa tunakumbuka ya kwamba Pasaka ni ukombozi wetu wanadamu kutoka kwenye dhambi. Tunakombolewa kutoka mauti. Wana wa Israeli walitoka kwenye mauti ya mateso, walipokuwa wanateswa sana, wana wengine wanakufa, lakini Mungu akawakomboa. Na sisi tumekombolewa kutoka kwenye mateso ya dhambi. Dhambi ndiyo imekuwa tatizo sana katika dunia. Hata serikali haifurahishwi na dhambi zinazoendelea. Ziko dhambi za ushoga, ziko dhambi ambazo watu wanazifanya za ufisadi. Hebu watu tumrudie Mungu. Hii yote ni dhambi. Ndio maana tunaipa tabu serikali iweze kushindwa kuendelea kuongoza, ianze kukimbizana na mafisadi. Hebu Watanzania katika Pasaka hii tujifunze kukumbuka ukombozi wa Kristo kutukomboa kutoka dhambini. Na ndio maana tuko hivi sasa, atutoe katika dhambi ili tumrudie Mungu na sisi tuweze kuishi maisha ya Mungu. Nikizungumzia tu ya kwamba tuko katika hatua hii ya huzuni baada ya kuondokewa mpendwa wetu na rais wetu. Kitu cha msingi ni kwamba mauti ipo kwa kila mwanadamu. Mungu alisema mwanadamu siku za kuishi kwake si nyingi, ni chache, nazo zimejaa taabu. Kwa hiyo siku moja atakufa. Kwa hiyo wakati wa mheshimiwa amekufa, hebu tuondoe tofauti zetu, tuamini ya kwamba ni wakati wa Mungu umefika. Kusiwe Watanzania, naomba niwaombe, kusiwe na minong'ono ya kwamba sijui kimefanyika hivi, sijui yule, tuone ya kwamba amekufa kwa mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu angeweza kuzuia kitu chochote. Sasa nini cha kufanya? Kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa Magufuli. Tuendelee kuzienzi kazi zake na maagizo ambayo alitupa kama Watanzania.
Alitufundisha kazi, tusio wavivu. Watu siku nyingi walikuwa wanaenda kazini wazembe tu, hawafanyi kazi, wanaweka tu koti, wanaondoka wanaenda kwa shughuli zao. Au kuna mmoja anakupigia simu anasema halo, ongea tu, hii simu ya serikali. Jamani wa Tanzania, Pasaka hii tukumbushe kutumia vizuri vitu vya serikali, tuwe na uchungu navyo ili ya kwamba tuweze kuwa katika mstari mmoja. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya hayati Magufuli, ambacho Mungu alitupa kama zawadi, alikuja akafanya kwa kile. Kwa hiyo muda wa Magufuli uliisha na Mungu alimleta kwa kusudi hilo. Alafu pia tumshukuru Mungu. Mungu anaye Yoshua mwingine, Joshua wetu mwingine ambaye ni Samia Suluhu Hassan amekuja. Nataka niwaondolee hofu wa Tanzania. Huyu mwanamke sio wa kawaida. Usifikiri ya kwamba ni bahati mbaya. Mungu aliyajua, ndio maana kaweka hii. Ni mpango wa Mungu. Mungu alijua mpango wa Mungu tangu Musa. Wakati nawaelezea kwa habari ya Pasaka, Musa ndiye ataenda kuokoa na Israeli, ndio akajua, akazaliwa, akafichwa. Kwa hiyo vyovyote, haijalishi kwamba Samia Suluhu Hassan aliingiaje madarakani, ni ulikuwa mpango wa Mungu umepitia katika njia hiyo. Kwa hiyo tujipange kumtia moyo Samia Suluhu Hassan, kushirikiana pamoja naye, tumtie, tufanye kazi, anapotoa maagizo tuyasimamie. Nataka nikwambie watenda kazi wake, nataka niwatie moyo, simameni na mama huyu. Wamama mkitupa kazi, sisi nakwambia ni hatari. Mama ni producer. Tena niwaambie, mama ukimpa sentensi, nakwambia anakuletea ukurasa mzima. Ukimpa ukurasa anakuletea kitabu kizima. Kwa hiyo nataka niwaambie kila kitu kizuri ambacho mnataka kifanyike kitafanyika kwa Samia Suluhu Hassan. Wanawake na waelewa, hiyo nimeionea kwangu. Samia Suluhu Hassan ni kama mimi ilivyonitokea. Ghafla binivu nilitokewa kuondokewa na mume wangu mpenzi ambaye alikuwa anaitwa Dr. na mchungaji Dr. mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ambaye alifariki ghafla. Amekufa ghafla, ilibidi na mimi nisimame kama kiongozi kuweza kusimamia. Sasa Samia Suluhu Hassan amesimama katika uongozi na kusimamia na kutia moyo. Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja na wewe. Ninasugua goti langu kukuombea ya kwamba mpaka kieleweke. Machozi Mungu amesema niwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Nitasimama na wewe kuomboleza ili kazi ya Mungu iende na uweze kuwa kushinda na utulete katika mahali palipo safi. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki mnapoendelea kusherehekea Pasaka yenu. Naomba tusherekee vizuri kwa umoja na upendano na amani.